Kipindi maalum, jifunze pamoja na kuelimika.
Naamini haujambo, ninakukaribisha katika tafakari fupi ya neno la Mungu hivi sasa. Na kabla ya kufungua haya maandiko matakatifu yaitwayo Biblia, hebu tupate kumuomba yule aliyevuvia mawazo ya watu kuyaandika, atupatie na sisi mafunuo hayo hayo kwa ajili ya manufaa yetu. Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, asante kwa neno lako, asante kwa waandishi wa neno hili, asante kwa Roho wako huyo aliyewapatia mawazo ya kuandika, asante kwa historia ya wewe kuingia katika wanadamu wetu. Basi tafsiri haya maandiko kwa lugha ambayo mimi nitaielewa, na kwa muktadha huo hata huyu anayenisikiliza na kunitazama atafunuliwa zaidi kwa mafunuo mapana zaidi. Haya tunayaomba katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Unajua, katika kitabu cha Warumi zipo changamoto tele za kumwelewa mwandishi wake aliyejulikana kama Sauli wa Tarso, mji wa Tarso, ambaye baadaye alikuja kubadilisha jina na kuita Paulo. Huyu mtume katika mitume wengine wote waliowahi kuandika maandiko, inaelekea ya kwamba maandiko ya Paulo yana changamoto isiyo ya kawaida. Kwanza, katika maelezo yake ya uelewa wa Mungu. Kwa mfano, katika sura ya 3 Mtume Paulo anaandika hivi kwenye Warumi sura ya 3. Ukiacha aya nyingine zote uteremke mpaka mstari wa 23 pale Paulo anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila aliyezaliwa na mwanamke amefanya dhambi. Ndicho asemacho Paulo. Yaani hakuna mtakatifu ambaye hakuwahi kufanya dhambi. Hakuna mdhambi ambaye hakuwahi kufanya dhambi. Wote, awe ni mkubwa mdogo, mpana sio mpana sana, awe mweupe kama wewe, awe mweusi kama mimi, maji ya kunde na maji ya mchele, wote jumuisha, wote wamefanya dhambi. Ni kama vile dhambi inajumuisha kila mwanadamu anayezaliwa na mwanamke, pasipo kujali hali yake, pasipo kuangalia cheo chake, pasipo kuangalia elimu, hadhi yake katika jamii, status anazorusha kwenye mitandao ya kijamii, haijalishi, wote wamefanya dhambi. Na hii nafikiri inatuweka binadamu wote kwenye level moja, kwenye usawa mmoja, kwenye safu moja, kwenye rafu moja, wote wamefanya dhambi. Halafu Paulo anaendelea kusema kwenye ile sura ya 6 ya Warumi hiyo hiyo, kama wote wamefanya dhambi, basi nini matokeo yake au athari ya wanadamu wote kwa kufanya dhambi ni nini? Warumi sura ya 6, ukiacha aya nyingine zote ukarudi pale pale kwenye ule mstari wa 23 ya Warumi 6, pale anaandika hivi Mtume Paulo, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwanza kuna mambo mawili hapa ya kuzingatia. Upande huu kuna mshahara na upande wa pili kuna karama. Upande huu kuna haki unayoidai, upande ule pia kuna karama ambayo huwezi ukaing'ang'ania kama vile ni haki yako. Upande huu wa mshahara ni kile unachostahili, ni haki yako ya halali kwa malipo ya kazi uliyoifanya. Hivyo basi, kwa kuwa Wote wamefanya dhambi. Tunapaswa kujipanga msururu tukimwendea Mungu na kudai, tupe haki yetu, tunataka haki yetu, tupe haki yetu, tunataka haki yetu. Kama kudai mshahara, na mshahara wake ni nini? Mauti, kifo. Ndio maana wote tunakufa. Lakini huo ni upande wa kwanza. Ng'ambo ya pili, Paulo anasema lakini bali karama ya Mungu. Karama ni zawadi. Karama ni kitu usichostahili. Karama ya Mungu ni upendeleo tu anaokufanyia Mungu kwa ajili yako na mimi. Hivyo basi, wakati huku nina haki ya kudai haki, upande wa pili ninaweza tu kuomba, tafadhali naomba karama. Basi Paulo anaanza pale tulipoanza Warumi 3:23, wote tumefanya dhambi, hivyo tunastahili mauti. Wote tumefanya dhambi na tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumefanya dhambi na tunauza sura kama vile tu watakatifu sana, lakini kimsingi wote tu wa dhambi. Hata hivyo kwenye sura ya 6 mstari wa 23, kwa hivyo basi kwa kuwa tumefanya dhambi, mshahara, malipo ni mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ili neno lakini kwa kawaida huwa linatengua ile kauli ya awali, linabadilisha kile ambacho kimekwisha kusema, kutangulia kutajwa. Ndiyo, mshahara wa dhambi ni mauti, bali, lakini, but, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Lakini huu uzima wa milele unatokea wapi? Unapatikanaje? Na maana yake ni nini? Ni uzima, yani uhai ambao hauna kikomo. Ndiyo, kuna uhai wa namna nyingi. Leo ukiona robot inatembea, unaweza ukasema hii robot i hai. Ukiona simu yako inafanya kazi, unaweza kusema simu yangu iko hai, haijafa, ningali hewani. Huu uzima unaozungumziwa hapa ni tofauti, ni ile hali ya kutokuwa na mauti.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.